Shalulile wenyewe mzee kazeeka, ana timu, kaachwa na Mamelodi. Sisi tulimtaka, tumemwambia kocha achana naye, kazeeka mzigo, hatusajili sisi wazee. Mchezaji ana pancha kibao, kaachwa na Mamelodi. Huyo Peter Shalulile wenyewe kazeeka, si tumemkataa, tuliingiza Chaka yani. Tumejifanya tunamtaka vile ile tukaingiza Chaka, tumemkataa Peter Shalulile sisi. Tuliingiza Chaka kama tunamtaka vile, kumbe tumeingiza Chaka, kazeeka mzee. Mamelodi imemtupa, imembwaga, imtaki. Ndio maana sisi ile tukamkataa. Hakuna, yani Peter Shalulile ni wa kawaida, mchezaji wa kawaida sana sana. Yaani wa kawaida sana. Yaani hamwezi mkatutisha na usajili wenu wa Peter Shalulile, ni mchezaji wa kawaida. Underdog player. Underdog player. Do you understand? Underdog player. Low standard bridge player. Low standard bridge. Ni mchezaji wa daraja la chini. Alikuwa kweli quality, lakini sasa hivi ana low quality player. Low standard bridge. Ni wa kawaida, kiwango cha kawaida. Ana timu, Mamelodi amemwacha. Yaani hamwezi mkatutisha sisi na usajili wenu.
Jamani, yani nyuma mwiko wa kukurupuka bana, wameamua kusajili mchezaji mzee Garasa, mchezaji ana miaka 45. Ila nyuma mwiko bana, yani mshauri wao sijui nani, yani wana mshauri wao kipofu, yani wamekurupuka kwa sajili za kupaniki, matokeo yake wameangukia kwa mchezaji kikongwe ana miaka 45. Huyo nani huyo? Huyo si ndo nani, si ndo Peter Shalulile, miaka yake ni 45 plus, kikongwe. Wameangukia Garasa tena, wameingia cha kike. Jamani, usiku mwema, tuendelee kuweka oda. Wameingia mkeke, wamesajili Garasa miaka 45, kikongwe. Haya, tukutane ligi kuu sasa, tukaoneshane kati ya nyie na sisi nani kapatia usajili. Mchezaji huyu kikongwe.
Shalulile wenyewe mzee kazeeka, ana timu, kaachwa na Mamelodi. Sisi tulimtaka, tumemwambia kocha achana naye, kazeeka mzigo, hatusajili sisi wazee. Mchezaji ana pancha kibao, kaachwa na Mamelodi. Huyo Peter Shalulile wenyewe kazeeka, si tumemkataa, tuliingiza Chaka yani. Tumejifanya tunamtaka vile ile tukaingiza Chaka, tumemkataa Peter Shalulile sisi. Tuliingiza Chaka kama tunamtaka vile, kumbe tumeingiza Chaka, kazeeka mzee. Mamelodi imemtupa, imembwaga, imtaki. Ndio maana sisi ile tukamkataa. Hakuna, yani Peter Shalulile ni wa kawaida, mchezaji wa kawaida sana sana. Yaani wa kawaida sana. Yaani hamwezi mkatutisha na usajili wenu wa Peter Shalulile, ni mchezaji wa kawaida. Underdog player. Underdog player. Do you understand? Underdog player. Low standard bridge player. Low standard bridge. Ni mchezaji wa daraja la chini. Alikuwa kweli quality, lakini sasa hivi ana low quality player. Low standard bridge. Ni wa kawaida, kiwango cha kawaida. Ana timu, Mamelodi amemwacha.
Huyu si Peter Shalulile huyu. Mwanaume GSM. Peter Shalulile mwanaume GSM. Peter Shalulile. Ligi ya NBC Yanga mnatuletea Peter Shalulile ligi. Usi mnyanyasaji. Ligi ya NBC GSM. Hata kama wana Simba, Simba si tunamkabaje sisi? Simba tunamkabaje Shalulile Simba? Tula kamkabe Shalulile. Lushena kamkabe Shalulile. GSM unaharibu ligi. GSM unaharibu ligi. Mwanaume GSM. Peter Shalulile. Jamani, nasikia baridi. Nasikia baridi. GSM unaharibu ligi mzee. Peter Shalulile. Yanga tuambieni ni AI, tuambieni ni utani.
Tuambieni ni AI, tuambieni ni utani. Mwanaume GSM. Injinia, mnataka nini roho zetu? Tulichimba dawa Jangwani, bahati mbaya hatukufata protocol. Msemaji ametutoa chambo, sio wa kumleta Peter Shalulile. Shalulile anaruka aya, dabi Simba na Yanga mechi ya kwanza jamani. Usajili mnataka nini? Kombe la dunia au ni hichi kikombe cha NBC? Yanga mmepoteza kikombe kimoja tu cha CRDB, mnafanya usajili wa hivi, mnatakaje? Mnatutakia nini sisi Yanga? Anaumia mwanaume GSM kubababaki. Nasikia baridi, nasikia baridi, nasikia baridi, nasikia baridi jamani, si Shalulile huyu? Guys, nasikia baridi natetemeka. Si Peter Shalulile huyu? Yanga, Peter Shalulile, mama yangu wewe. Nasikia kiu ya maji, nasikia kiu, nasikia kiu ya maji. Nasikia baridi. Mwanaume GSM Shalulile huyu. Naungana na watu wanaosema GSM anaharibu ligi, naungana nao. GSM anaharibu ligi. Peter Shalulile, GSM, kwani watufanyia hivyo watu wa Simba? Tulichimba dawa Jangwani, bahati mbaya sio hivyo. Peter Shalulile, mama yangu, nasikia baridi mimi leo, chome mapovu ni yeye. Yanga tuambieni mnatutania, Yanga tuambieni mnatutania. Hii ligi hamchezi peke yenu, tuambieni mnatutania. Guys, Peter Shalulile, Yanga tuambieni ni utani. Oh, jamani, pressure, nasikia joto, nasikia joto, nasikia joto mama. Tuambieni Yanga ni utani, tuambieni ni AI, sio kweli. Nasikia joto. Peter Shalulile anakuja kukabwa na beki gani? Peter Shalulile. Yanga mnaharibu ligi. Naombeni msajili wachezaji tunaoendana nao sisi wengine. Yanga mnatuonea, Yanga mnatunyanyasa, huu ni unyanyasaji. Peter Shalulile, Peter Shalulile, huu ni unyanyasaji mnaotufanyia da Yanga Afrika. Kweli injinia leo kazaliwa na ni birthday yake, mngempa zawadi ya gari, mngempa zawadi nyingine, sio zawadi ya Shalulile. Jamani, nasikia joto. Nyie mnatakaje Yanga? Mnatakaje? Forward yetu Dumbia mmemwona yule anadema dema, mnamshusha Peter Shalulile. Achana na yule top scorer wa Saudi Arabia, mmemshusha Peter Shalulile. Wanachezaje sasa hao wachezaji wakubwa kubwa wa nini nyie? Yanga tulichimba dawa Jangwani, ni Ahmed Ally ndo alitutuma, lakini sio kutukomoa hivi guys. Peter Shalulile, Allan Okello, kuna ule MVP wa nani yule MVP wa Zambia, kuna Zokwani, si Zokwani, kuna yule Uchebe. Jamani, Yanga mnataka nini? Mnataka kombe la dunia? Mnataka UEFA Champions League? Mnashiriki nyie? Mnashiriki UEFA? Usajili gani mnatufanyia NBC huu? GSM anaharibu ligi. Shalulile. Ah, GSM anaharibu ligi. Wananchi!